Tumeshuhudia na jana wanasema tunapiga marufuku mikutano ya ndani ya vyama vya siasa, vikao vya ndani. Hata leo hii asubuhi polisi wameshafika hapa, wanauliza watendaji hapa, huku leo pana nini hapa? Yaani wanaleta waandishi wa habari, sasa tutapiga marufuku kukutana na waandishi wa habari, kuna nini? Wameshafika askari hapa, waliona kama kuna jumuiko la aina yoyote, wamekuja askari hapa, kuna nini leo hapa? Sasa wanataka kupiga marufuku hata uendeshaji wa vyama vya siasa. Sasa tunachosema ukubwa, tufikirie hata kama kuna lugha ambazo hazimpendezi rais, yeye ndio rais wa wote. Kwanza usiposikia kelele ni kwamba taifa linaloendeshwa kama kondoo, hilo taifa halipo. Hata mtoto akizaliwa asipolia, unajua kuna tatizo la huyu mtoto asipopiga kelele. Ndio maana asipopiga kelele wanabeba miguu ili damu ingie kwenye ubongo apige kelele. Mtoto asipopiga kelele ni kwamba huo uhai haupo. Taifa lisipopiga kelele hakuna taifa hai hapo. Sasa taifa watu wakipiga kelele ndio uhai wa taifa. Na kama rais analalamika labda anatukanwa, sijui ameitwa dikteta au ameitwa dikteta uchwara au amefanya nini, ndio dhamana ya kubeba uongozi. Ndio dhamana ya kubeba uongozi. Rais gani alishai kutukanwa kama Jakaya Mrisho Kikwete hapa? Alitangaza jambo lolote la hatari wala nini? Ndio dhamana ya uongozi. Sasa na hizi kauli nyingine za kuonyesha damu imemwagika, sijui askari wameuawa juzi. Sasa wamebadilisha, wanaanza kusema hapana, sio tukio la kijambazi, ni tukio la kisiasa. Uliwahi kuona wapi upelelezi wa namna hiyo? Kama ni tukio la kisiasa, si mnapeleleza, mkishapeleleza mkiwakamata wahusika ndio mnakuja kulipeleka mahakamani, mnasema ni tukio la kisiasa. Wewe unafanyaje upelelezi alafu unaenda hadharani, wewe askari unakuwa ni mwanasiasa, unaanza kujenga hofu kwenye jamii kwamba ni tukio la kisiasa waliotangaza jana. Upelelezi wa namna gani? Professionalism ya namna gani ya jeshi letu la polisi ya namna hiyo? Yaani wao wanaanza kujenga mazingira hofu kwa jamii, wanataka kujenga mazingira ya ugaidi, wanataka kutengeneza mazingira ya treason. Ndio akili wanayotumia. Wengine tumesomea masuala ya kupambana na majanga. Kuna known known risk, known unknown risk and unknown unknown risk. Lakini wanatengeneza sasa hivi this is a known known risk. Yaani unaona kabisa mazingira yote wanajaribu kutengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba hapa kuna ugaidi, hapa kuna nini treason, ni uhaini na mambo mengine. Ndio mazingira wajaribu kutengeneza sasa. Kwa sababu kama ni kweli ni jambo la kisiasa, wangetakiwa wafanye upelelezi kimya kimya kwa haraka, alafu wanakamata wahusika. Wewe unajua ni jambo la kisiasa, alafu unaenda hadharani unasema kwamba hili ni jambo la kisiasa. Sasa haya mambo haya ni mambo ya kuanza kutegeshana.